Rais wetu anasema hapa ni kazi tu,
Yes.
na kama kweli ukifanya kazi inalipa. Mvivu hufa maskini,
Ndio.
lakini mfanya kazi hufa tajiri,
Amen.
kwa sababu kazi itakuletea pesa, na ukitaka pesa zifuate shambani. Kama mjini hazipatikani, nenda shamba utapata pesa. Niliona mtu mmoja alikuwa anangojea kupata kazi akashindwa, lakini baadaye akarudi shambani likizo, akaanza kulima, anarudi mjini, anaenda mwisho hakika wakati wa kuuza akapata magunia mengi ya mpunga akauza, akaanza kazi na huku nako kazi ikamfuata. Basi unajua pesa hufuata pesa, asilia ya pesa inamfuataga mwenye pesa.
Yes.
Ukiwa nazo ndio utaona na zingine zinakuja.
Kabisa.
Na kutia moyo mpendwa, Mlima wa Moto, msharika, usikae kwa hasara. Chukia umaskini, kataa umaskini, maana umaskini ni roho. Unaweza kukataa kama magonjwa, unaweza kukataa kama zinaa, unaweza kukataa kama wizi.
Amen. Amen.
Sikubali kung'ang'aniwa na roho ya umaskini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimesema kwisha miezi mitatu tauliza maswali. Aliyeweza kuanza kujenga, aliyeshindwa kujenga amepata shamba, aliyekosa kulima shamba lakini amepata kiwanja, hajaanza kujenga. Hayo ndiyo malengo letu mpaka mwezi wa tatu. Na kuombea Mungu, ni dua yangu na maombi yangu mbele za Bwana ya kwamba kila mwana Mlima wa Moto amke, usilale, changamka, anza upya.
Amen. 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 Amen.
Kushindwa mwaka jana sio mwaka 2020. Huu ni mwaka wa kuweza.
Yes. Amen.
Mungu akuwezeshe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna kasumba inapita kwa watu ambao wamekwisha kufanikiwa. Wachungaji wengine wamekwisha kufanikiwa, wanasema msisikilize mafundisho ya mafanikio. Sasa nataka ufe maskini, pamoja na kukemea dhambi, pamoja na kuhubiri Roho Mtakatifu, pamoja na kuhubiri ndoa zitengemae. Ni vizuri pia tuhubiri habari za maisha yako, maendeleo ya maisha yako.
Amen. Amen. Preach.
Kanisa limekuwa likiweka kikapu kukusanya sadaka. Sasa watu wamekamuliwa mpaka sasa hivi ng'ombe hatoe maziwa tena. Inabidi tulishe ng'ombe, lazima tuwalishe washirika, tuwasaidie wapate mafanikio.
Amen.
Wakishapata mafanikio lazima tubadilishe Injili.
Amen.
Wenzetu Wahindi wakimaliza maombi yao jamatini, wanakaa chini na kuulizana, kwa nini umefilisika? Kwa nini hili limekushinda? Biashara hii kwa nini umeshindwa? Wanasaidiana. Na mimi nataka kanisa la Mlima wa Moto tuwe watu wa msaada kwa wengine, wasikae hapa tu.
Yes. Amen.
Pamoja na mambo ya rohoni, lazima tufundishe na mambo ya mwilini.
Amen.
Mwanamume lazima ufanye kazi, mwanamke lazima utii mume wako.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Wote tukiwa tunachangamshana, hakika tutaweza. Kwa ufupi tu, mpendwa, ningependa uangalie kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 13,
Mwanzo 13.
Mwanzo 13, umepata mstari wa kwanza na wa pili.
13 imeandikwa, Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Yaani Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu ni nani jamani? Abrahamu ni rafiki yake nani?
Mungu.
Si baba yetu wa imani?
Ndiyo.
Abrahamu alikuwa baba yetu wa imani, lakini hakukaa tu kwa sababu eti yeye ni baba wa imani, aliomba tu. Hapana, pamoja na maombi alichanganya na kazi. Wanasema Abrahamu alikuwa tajiri, tajiri wa mifugo, tajiri wa fedha, lakini tajiri wa dhahabu. Maanake alikuwa na pesa za kutosha. Ukiendelea mbele utasikia alikuwa na watumishi wa nyumbani 314. Hata kulipotokea vita kwake alikuwa tayari na askari wake. Ukikaa nyumbani kwako na watu 314, si jeshi hili?
Ndiyo.
Kama Ibrahimu ambaye yeye ni rafiki ya Mungu, ambaye yeye ni baba wa imani, alifanya kazi, akawa na watumishi, lakini pia akawa tajiri. Sasa wewe kwa nini usipate mafanikio? Wakukataze eti msitake mafanikio? Ni heri ngamia kuingia katika tundu la sindano kuliko Mkristo kuingia mbinguni. Si pepo huyu?
Pepo upotofu, false doctrine.
Hiyo ni imani potofu, kwa sababu Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe usipokuwa tajiri, Bwana anasema utakuwa juu siku zote, utabarikiwa mpaka uwe juu siku zote. Utafikaje juu kama huna mafanikio? Utakuwa wa kwanza siku zote. Utakuwaje wa kwanza? Utakuwa mtu wa mbele siku zote. Utakuwaje mtu wa mbele siku zote? Japo hili neno lilisemwa na Yesu, lakini lilisemwa katika mahala fulani, kwa sababu fulani.
Yes.
Sio kwamba mtu yoyote anayemcha Mungu afe maskini azikwe na jamvi. Hiyo sio sehemu ya watakatifu, sio mpango wa Mungu.
Amen.
Mungu alitubariki uingiapo utokapo, mjini na shambani, ubarikiwe unaposafiri.
Amen. Amen.
Tikisa aliye jirani yako, mwambie Bwana hakubali mtu, hatukubali kuwa maskini.
Amen. Amen. Amen.
Lazima ufanye kazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.